Goli. Michezo yote Asante Kotoko, pasi moja mujarabu sana ile, sema pasi ya kwenda ile. Ali Salim hakuwa na namna ile, ni pasi ambayo inazungumza na Steve Mukwala hakuchimba mkwara wala nini, akaiweka kwenye nyavu akuitanguliza Asante Kotoko. Haya, Chama imewekwa ndefu ndani kule, kapita Israel Patrick sasa kwenye nafasi ya Simba kusawazisha. Israel anaingiza ndani, kuna nafasi kwa Simba. Oh, anamalizia maridadi kabisa. Sasa hakuna ngendembwe tena, anawaambia wakati huu njooni kati. Kazi kubwa kabisa ambayo alifanya Israel Patrick Mwenda ni lake mmoja kitamba kumi la kwanza. Israel Patrick maridadi sana ile, goli matatu akitolewa, cheza maridadi sana ile, hakutaka kuwa mchoyo bwana mdogo Israel Patrick. Cheza Mohamed Ouattara, cheza na Chama. Clatous Chota Chama anaweka kwenye njia kumtafuta Sako huku. Sako kwenye nafasi nzuri anafinya mmoja, bado tena wa pili Sako! Alimpunguza mmoja baada ya mwingine, akiwaambia Asante Kotoko msijali, siku za kuhesabu sensa kwa mujibu wa sheria ni 7, kwa hiyo hatujamaliza. Weka huku ndani, imewekwa ndefu sasa, wane wane anakimbilia golikipa, amechelewa. Mwamuzi anasemaje? Penalty. Ni penalty. Aliingia nao kwa kasi kubwa ile, akadondoshwa Moses Phiri. Mwamuzi akasema hapana, hilo ni tuta. Chota Chama, goli la tatu. Clatous Chota Chama anampo penalty maridadi sana ile. Yaani kwenye mataa Tabata pale ndo anapiga penalty, unapiga Ubungo mtu anaruka Buguruni, hata vieleweki. Tolewa Chama alitumbukiza kubwa ndani kule, Kazuri wanazuia bado. Ameuwa yule Moses Phiri. Cheza tena na Chama, Chama anaweka ndani kule, Banda yuko onside, alitoa tena kwa Chama. Chama anachekecha, Chama, goli la nne. Filimbi inasikika. Mwamuzi anasemaje? Hajatoa ishara yoyote. Ameita kati. Ameita kati. Simba wakiandika goli la nne. Mchezo uliopita walifungwa magoli 5. Chama alichekecha ile, beki akakubali. Wakilalamika kwamba kulikuwa kuna mtu kule akaukwepa mpira. Sako yule akiweka kwenye njia ndani huku. Bado imepigwa fenti moja. Ya pili amegomewa penalty. Anaambiwa Nasoro Kapama umemfyeka mtu. Alimwacha kule Gadiel. Wakati anaingia ndani akakutana na Nasoro Kapama, alivamia mtu bila kugusa mpira. Amankona funga penalty moja nzuri sana ile ya kifundi. Wakianza kupunguza mlima ule wa magoli hasa zile za kimaamuzi. Steven Amankona kaweka nyavuni.